Ni siku ya kongamano kubwa sana siku ya leo ya Jumapili katika madhabahu hii ya Inuka Uangaze, ambapo watu wa Mungu wamejitokeza wengi sana, ni maelfu kwa maelfu. Lilikuwa ni kongamano kubwa kabisa la kuchovya miguu katika mafuta ya upako, yaani ukombozi wa nyayo. Lakini pia kumbuka, lilikuwa ni kongamano ambalo hakika sambamba na maombi matatu ambayo mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa Bulldozer alitoa maelekezo kwa watu wa Mungu kuyaandika na kuja nao siku ya leo. Tumeona ilivyokuwa. Maombi matatu yameombewa na watu wote wameamini. Hakuna mashaka tena katika kile kilichoachiliwa upako na mtumishi wa Mungu siku ya leo. Sasa kuna watu wako hapa, tuzungumze nao kwa dakika chache. Mama, habari za wakati huu?
Nzuri.
Mbona kama una mashaka hivi?
Sina mashaka.
Hebu tueleze kongamano hili la ukombozi wa nyayo, maombi matatu yaliyoachiliwa upako na mtumishi wa Mungu. Una lipi la kuzungumza juu ya hilo?
Mimi nashukuru sana kwa kuandika maombi haya matatu, najua nitatendewa tu. Mungu atatenda jambo kuhusu mimi mwenyewe na familia yangu.
Umetokea wapi?
Nimetokea Dodoma.
Kutoka Dodoma.
Ndiyo.
Na unatamani kuambia nini wengine leo?
Naomba wafuatilie maombi haya, najua watakombolewa tu.
Lakini yuko mama hapa na familia yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Unatokea wapi mama?
Natokea Madale.
Kutoka Madale.
Ndiyo.
Watoto wako?
Watoto wangu.
Okay. Tuambie nini siri ya furaha yako iliyojaa usoni wakati huu?
Siri ya furaha yangu ni kwa kuwa leo tumekuja kukanyaga mafuta, maana watoto walikuwa hawajawahi kuja hapa. Leo ndo mara ya kwanza. Nikamwambia leo tuende. Ndo nimewaleta, wamefurahia, wamepapenda huku.
Ila wewe umekuwa ukihudhuria ibada mbalimbali.
Mimi nimekuwa nikihudhuria ibada mbalimbali na nyumbani huwa nafungulia muda wote.
Ni nini Mungu amebadilisha sasa?
Watoto walikuwa hawafanyi vizuri, lakini sasa hivi wanafanya vizuri wote.
Kama unavyoona mtazamaji, watu wanatoka, wengine wanaingia, lakini pia mambo ni mazuri sana ukiingia ndani ya madhabahu ya Inuka Uangaze, kwa sababu unapata majibu yale ambayo ulikuwa umeyakosa kwa miaka mingi. Ni kongamano kuu ambalo limehudhuriwa na watu kutoka sehemu tofauti tofauti ndani ya nchi hii ya Tanzania. Watu wametoka Dodoma, wengine wametoka Morogoro, wengine wametoka mkoa wa Pwani, tunazungumzia mkoa wa Chalinze. Wote wamefika siku ya leo katika kongamano hili. Kwa hiyo popote ulipo, amini tu ya kwamba bado hujachelewa. Unapopata habari hizi, mwambie na mwingine.
Kwa Yesu yote yanawezekana.